Asifiwe kanisa. Yesu asifiwe sana. Ni sana wakati mwingine nirudishe shukrani na sifa mbele za Mungu aliyenipa neema na kibali cha kusimama mbele zenu na mbele zake. Lakini nianze kwa kuwashukuru uongozi wa kanisa kwa kuniamini kusimama katika siku hii ya leo, lakini viongozi wa UWW, Mungu awabariki sana. Niwapongeze kwa kazi kubwa na nzuri inayoendelea mahali hapa. Kwa kweli Mungu awafanikishe, na Mungu yuko upande wenu, hakuna aliye juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwapongeza watumishi wenzangu waimbaji tangu wameanza katika sifa na kuabudu, na vijana waliotumbuiza hapa, vijana wanawake kwa ngonjera, Mungu awabariki sana. Uongozi wa wanawake, Mungu awabariki kwa kuiandaa sherehe vizuri, kwa kuipanga vizuri. Kweli Mungu aendelee kuwazidishia. Kijana uliyekuja kusema hapa maneno mawili ama matatu kukumbusha uongozi wa mwanamke, kukumbusha nguvu ya mwanamke, tumeona, tumebarikiwa. Mungu aendelee kukuzidishia. Siku nyingine tena uweze kufanya kwa uzuri zaidi. Kama tulivyotangulia kusema na kujitambulisha, majina yangu naitwa Matrida Mahuna. Matrida Mahuna, hayo ndiyo majina yangu. Kwa wewe unayeandika ujumbe wa leo, viongozi wenzangu ama watumishi wenzangu wametangulia kusema, wameusema mara nyingi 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 sana. Nikasema hakika huyu ni Mungu. Waimbaji wamesema, wamama pia katika kwaya walivyokuja kusimama wamesema, yule kijana aliyetumbuiza kwa namna moja ama nyingine amesema, lakini kwenye ngonjera wamesema. Wababa, mama yenu nimekuja. Wababa mko mikono salama. Haleluya wababa. Wababa, Bwana Yesu asifiwe. Wababa ninawaelewa nyie ni miamba. Wababa nyinyi ni kubwa la maadui. Wababa nyinyi ni shababi. Bwana Yesu asifiwe. Baba usijione mnyonge. Baba wewe una nguvu. Baba neno lako tu ni baraka, neno lako tu ni ushindi. Yaani neno lako ni maisha ya mtu. Huwa unatamka nini baba? Natamani kuona baba anayetamkia mema watoto wake na familia yake. Natamani kuona baba anayetamka ushindi juu ya malango yake. Natamani baba anayetambua ibada. Natamani baba anayeruhusu mke wake aende kwenye ibada. Wamama kwenye ngonjera hapa wamesema mturuhusu mtuache, lakini nawapongeza wa mahali hapa mnasema nendeni. Ujumbe wetu unasema malezi. Tunakuja kukumbushana, tunajua habari ya malezi kila siku tunayo, kila siku tunaipitia. Unaposema malezi hapo unakuwa umegusa wazazi. Unakuwa umegusa wazazi, lakini unakuwa umegusa watoto. Tutajikumbusha kuhusu malezi. Malezi kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari ule wa 6. Kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari ule wa 6. Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Biblia inaagiza swala la malezi ya Kikristo kwa kuweka mkazo katika mstari huu wa Mithali 22 mstari huo wa 6, mstari wa kusimamia juu ya malezi, mstari ambao unatukumbusha wazazi wajibu wetu. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tunaenda tunaona kadri mambo yanavyozidi kuongezeka, teknolojia, vitu mbalimbali, maongezeko katika kila nyanja, watoto wenye ufahamu mkubwa. Yaani wewe una simu, saa ukiitoa anakuambia nani kiko wapi? Lini alimiliki simu? Hivi huwa mshangai?
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wana ufahamu mkubwa kuliko wewe. Kwa hiyo wewe mzazi ujipange. Ujipange, ujipange, ujipange. Lakini katika kujipanga kwako, kujipanga tu hivi hivi kwa mashambulizi ya kawaida bila maombi ni swala ambalo haliwezekani. Hatuwezi kuwatoa. Hatuwezi kuwatoa. Na sisi wamama kila siku tunalia, tunaomboleza. Wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Wamlilie Mungu, wamwambie Mungu juu ya watoto wao, wamwambie Mungu juu ya taifa, kwa sababu watoto wetu wakiwa salama, vijana wetu wakiwa salama. Mlishawahi kwenda kutembelea kule magerezani mkaona ni vijana wengi ndio wako kule. Rasilimali ni watoto wa mwanamke wale. Wanawake tumenyamaza, tunatakiwa turudi tumwambie Mungu. Tumwambie Mungu juu ya watoto wetu. Watoto wetu hatujaizalia kuzimu, matumbo yetu hayajazaa kwa ajili ya kuzimu. Hayajazaa watoto waende kuzimu. Turudi kwenye mstari tumwambie Mungu. Mungu onekana, bila wewe sisi hatuwezi. Dhihirika kwenye huu ufahamu ulioongezeka maarifa wa watoto wetu. Tuwalee katika njia iwapasayo. Vitoto vinajua mambo mengi. Kitoto kidogo tu kina ufahamu, yani kinajua vitu vingi. Kikukuta, yani vitoto ambavyo havionyeki, havitaki kufundishika. Nani anasema? Kwa watu wa Mungu kila jambo linawezekana. Tunaweza kuendelea kusimama katika ile ile mistari, kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Kulea, malezi ni nini? Kulea mtoto. Kuna kulea mtoto na kutunza mtoto. Kulea ni kufanyaje? Kulea kwa Kiebrania wanasema ni kuweka wakfu. Kuweka wakfu. Unaweza ukasema kutamkia. Kuna mtu wewe usio unasema kwamba mi wa kwangu wajinga wajinga tu hao, unadhani sina hata kujiandaa kwamba ataenda sekondari. Yaani ile unawaza utamke kitu kwamba mbeleni huyu atakuwa 1 2 3, haijalishi anafanya nini. Kuna wakati wanakosea. Mtoto anaangalia amefanya kosa, amefanyaje kwenye mtihani, hajafanya vizuri. Neno unalo. Maombi yako, tunapoingia kwenye maombi, si kwamba tunaomba tu, si kwamba tunasema tu, ni kwamba tunafinyanga vitu, tunabadilisha mambo, tunatamka, tunatengeneza kitu. Tuko kwenye utengenezaji, tuko kwenye uumbaji. Mungu alivyoumba alitamka, na alipomaliza kukutengeneza wewe na mimi, alipuliza nini? Pumzi. Kwa kuwa pumzi ya Mungu iko ndani yetu, yale tutakayoyatamka yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae kizembe, tusilee kizembe. Kumlea ni kumweka wakfu. Unamnenea nini? Ni wewe unasapoti kwamba wewe ni mjinga. Wengine wakaenda mbali zaidi wasiomjua Mungu. Eti mbwa wewe. Mbwa anazaliwa na mtu. Kama mtoto ni mbwa, mzazi ni nani? Tena mbwa yule mkubwa. Yule mkubwa. Sio kale kadogo kadogo. Kuna kulea mtoto na kuna kutunza mtoto. Wewe unalea au unatunza? Wengine wanadhani kulea ama kutunza ndo yani ile kwamba wanapompa mahitaji ya kila siku ndo wamefanyaje? Ndio umempeleka shule nzuri, ndio unamfanyia kila kitu, ndio umemnunulia kila kitu, ndio umemwekea na nini na nini, kila kitu umepanga mambo yake vizuri, umeshamfungulia na akaunti, hatukatai, lakini unamtengenezaje? Hivyo vyote kuvimaliza ni dakika tu, wiki moja ni ndogo. Hivyo vitu vyako vyote ulivyomtengenezea vimefanya nini? Vimeisha. Mlee katika njia impasayo ambayo hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ataikaa katika misingi anayoijua. Mfundishe mwanao Mungu unayemwabudu. Tumejisahau, tunaambia wewe utabaki unachochea maharage, mimi naenda kanisani. Mlee mtoto wako katika kumjua Mungu, asije akachukuliwa na imani za nyakati za mwisho. Mtoto hajui Mungu anayemwabudu, akiambiwa hii chumvi ndo tunayoiabudu, tukinyunyizia tutakuwa salama, anaamini amina. Na huku anaambiwa pokea, amepokea nini? Huku kwa Mungu tunaambiwa apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu atusaidie sana. Mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tunawaleaje hawa watoto wetu? Zamani ilikuwa ukiangaliwa tu hivi, mzazi amekuangalia, wamekuja wageni, ukateuliwa kula na mgeni wewe. Wahenga wanajua. Ukiteuliwa kula na mgeni, Ujiangalie tena ujue wewe ni mtoto mmoja mwenye nidhamu kwenye nini. Leo hii katoto ndo umefika tu. Shikamo, namba simu yako. Unaitwa nani? Unakula kwetu? Hizo soda utaimaliza. Na hii nini? We. Kwenye malango ya mtu aliyeokoka iko wapi mipaka? Ndio maana wanafanyiwa vitu vibaya, kwa sababu anakuwa amezoea mapema mapema. Mtu huyu anaanza kumjenga, kumbe nia yake ni mbaya. Si kila mtu anayekuja kwenye malango yako ana nia nzuri na wewe. Ni lazima tujiongeze kwenye huu ulimwengu ulioongezeka maarifa. Waswahili wakasema kikulacho. Watu wakasema hivi, Waswahili bwana walikuwa na misemo kweli. Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na nini? Unaujua ulimwengu unavyofunza. Ulimwengu ukifunza ndani anawekwa pale magereza. Huo ni ulimwengu unafanya nini? Uko kwenye mafundisho. Ulimwengu ukifunza ndo pale unakuta hey, mwizi mwizi, wanaponda mawe. Ulimwengu unafanya nini? Yale ni mafunzo mazuri. Yale ni mafunzo yanajenga, yale yanatia moyo. Ulimwengu uko kwenye nini? Kwenye mafundisho. Mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Leo hii mtoto ana ujasiri wa naomba hela, naomba nini? Mzazi umekaa umenyamaza. Yaani aka kana kuaga kana ujasiri kweli. Nakwambia leo katufaa kweli. Tumepata na hela ya mboga. Shindwa kwa jina la Yesu. Hauishi kwa ajili ya mgeni aje. Mungu amesema atatupa hekima, busara na maarifa. Twende tu mbele zake. Muonyeshe mtoto wako, mfundishe. Mwambie mwanangu, sisi huwa tukikosa na watu wote huwa wakishindwa kufanya kitu juu ya maisha yetu, tunaendaga kwa Mungu. Leo hatuli wala kunywa, tunamuomba Mungu afanye nini? Afanye 1 2 3. Siku moja nikawa katika kufundisha kwenye familia yangu, niko naongea na watoto wangu, wanapenda sana neno la Mungu. Tukawa tunasoma sala ya baba yetu. Walipofika hapo wakasema ufalme wako uje hapa duniani kama uko wapi? Wakasema we mama, yani ufalme wa Mungu unakuja hapa, hapa duniani eh. Kwa hiyo ukija duniani unakuja hapa kwetu ndio. Tulikuwa na siku 2 kama 3 hivi hatuli wali. Nao wasipokula wali wanajua yani ni mateso mamoja makali sana. Nikawaambia haya. Wakasema sasa kwa nini hatuli wali kama ufalme wa Mungu uko hapa? Mama, unajua habari ya ufalme wewe? Nikamwambia najua. Watoto wa mfalme wanakosa wali, hawawezi kukosa. Kwa nini tusimwambie huyu baba yetu? Nikamwambia ni nyinyi tu. Sasa mama, leo tunataka. Una uhakika mama tunaweza kumwambia Mungu akafanya jambo? Ndio, ninao uhakika. Mama, kuna yule mdogo akanifuata. Akaniambia mama, unajua muongo tunavyomfanyia kwenye hii familia. Mimi najisikia vibaya kama baadaye Mungu wako hatatenda, halafu tuje tukufanyie vile ambavyo huwa tunawafanyia kina nani? Waongo. Unaniuma sana mama yangu. Nikasema mimi Mungu wangu ni wa uhakika. Baba yao alikuwa kazini huko Shinyanga. Tukaingia kwenye maombi. Dada njoo, njoo, acheni kufanya chochote. Sisi jioni tunataka wali na nini na maharage, kitu simple sana. Sasa Mungu wetu ni dhaifu kiasi kwamba asitupe wali na maharage. Nikamwambia hitaji lenu ni hili tu. Nini? Tupo kwenye kufundisha, wanataka kudhihirisha, wanataka waone. Na mimi nikawa mwaminifu. Baba onekana. Asante Bwana Yesu. Jidhihirishe Bwana. Jioni sisi hapa wali na maharage. Tunahitaji neema yako. Tunahitaji ukuu wako. Baba tufanikishe. Wakasema mama, sharti. Simu yako iko chini ya ulinzi. Usije ukatoka sehemu ukapigia mtu, halo, 5,000 hapo niwezeshe, alafu baadaye nitakurudishia, utuambie Mungu wako akatenda nini. Tunataka huyu Mungu unayetuambia kwamba ufalme wake ukishuka sisi tutapata kila hitaji, ndiye Mungu tunayemhitaji. Nikamwambia haina shida. Simu ikiita naletewa. Labda Mungu wake kajibu kupitia nini? Getini mtu akigonga wanasema tutaenda kufungua sisi, usije ukamnongoneza, una 5,000 hapo. Tukawa tumekaa katika hiyo hali. Getini wanaenda wao, kila kitu wanafanya wao. Simu ikilia, mama hii hapa. Tukiongea ni habari zingine. Tumekubaliana siombi sehemu yoyote. Ni huyu Mungu wa mbinguni ndio afanye nini? Ajibu. Unajua kitu kilichotokea? Tulikaa, ilikuwa saa 6 saa 7, ikafika saa 10. Mdogo akaja, mama, tengua kauli yako. Nikamwambia haitenguki. Ninamjua Mungu ninayemwabudu, ninamjua Mungu ninayemtumikia, si dhaifu wa kutunyima wali maharage jioni.
Kauli yangu haitenguki na kuhurumia mama yangu. Baadaye yani kama huyu Sesi dada yake mkubwa, yani ndo hata acha kabisa kukuamini. Hata acha kabisa kukuamini ukimwambia habari ya Mungu. Kaambia haina shida. Tumekaa saa 10, saa 11. Saa 11:30 akarudi, mama, bado una matumaini? Nikamwambia ndio, Mungu wangu ni mwaminifu, atatenda. Mungu alichotaka kunionyesha na alinishangaza, na ndio ilikuwa mara ya kwanza kuona watoto wananena kwa lugha. Yalikuwa ni mambo makubwa sana. Nikapigiwa simu, halo mtumishi. Halo, uko nyumbani? Ndio. Habari za jioni njema. Nilikuwa nataka kuja hapo lakini naona ratiba yangu imegoma. Namtuma boda. Sawa. Boda akagonga, bibi, kwenda sasa kupokea. Wakaangalia mzigo ule ni mkubwa, hauwezi. Mama njoo. Mama njoo, mama njoo. Nikaenda kwenda kilo 60, hata mimi siziwezi. Wewe boda. Wewe boda, nisaidie kuingiza huu mzigo ndani. Mbele yake boda ana kisado. Kisado kina maharage yaliyopikwa. Sisi kazi ni kuunga. Haukuwepo. Haukuwepo kwenye lile fundisho. Tulimwazimisha Mungu. Yaani mpaka tuliula ule wali, lakini kazi na sisi tulikuwa tumeifanya. Ila kuna watu walitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tangu siku hiyo hawakutaka kuondoka kwenda shule bila kutamka neno. Kila walipokuwa wakihitaji, yani kila hatua wanataka useme neno. Lazima tumuombe nani? Mungu. Kumbe ufalme wa Mungu huwa unashuka. Naambia ndio, huwa unashuka. Lakini maandiko yanasemaje? Ukiangalia katika kitabu cha Isaya 54 mstari ule wa 13, Biblia inasema watoto wangu watafundishwa na Bwana. Watakutana na vibaka, watakutana na makaidi, watakutana na malaya na mashoga na kila aina, lakini wao watakuwa salama. Kwa sababu gani? Liko neno linalowatangulia, maana wao watafundishwa na Bwana. Watafundishwa na Bwana. Liko neno la uzima na amani yao itakuwa kubwa. Isikusumbue kuona hafanyi vizuri. Anza kufinyanga, anza kusema Mungu unayebadilisha mambo, Mungu unayetengeneza. Ninafinyanga vitu hivi, ninabadilisha, na Mungu atabadilisha, atafanya salama. Watoto wako ndani ya lile kundi la vibaka wale, atavuka salama. Ndani ya wale makahaba wale, atavuka salama. Kule ndiko mpeleka kwenye kile chuo, atatoka salama. Wewe tu maneno la uzima. Isaya 54, wa kwangu mimi watafundishwa na wewe Bwana. Ninajua ziko elimu nyingi zinaendelea. Ninajua yako mambo mengi yanaendelea. Mitandao ya kijamii na mafundisho yake. Sehemu mbalimbali wanaitwa kwenye semina mbalimbali, wana mambo yao. Lakini mimi wa kwangu, jitaje jina lako. Mimi Matrida, kwa mamlaka ya jina la Yesu, watoto wangu watafundishwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kulea na kutunza. Tunatunza, tumejisahau pale kwenye kutunza. Umemfuata mtoto, umemfanyaje? Mfundishe mwanao na kazi. Huku duniani kuna kazi. Leo upo wewe, ndio uko kwenye ofisi nzuri, ndio unafanya kazi nzuri. Kuna kesho na kesho kutwa. Wewe haupo. Huyu mtoto hata kufanyaje? Kama begi lake, msaidie. Ni Ema sasa. Msaidie Ima, dada, mfatie Ima nani begi lake. Msaidie. Huyu ni mtoto wa kiume. Unatengeneza baba gani baadaye? Hawa baba wana kazi ngumu. Wa baba wana kazi nyingi. Huyu mtoto hadi begi anasaidiwa, hawezi kubeba. Ujue unaandaa bomu la baadaye. Bomu la baadaye. Atachoka na homework. Homework afanye na vyombo aoshe. Dada naye apumzike. Na yeye ni mtu. Bwana Yesu atusaidie. Anasaidiwa kila kitu. Mimi mama sili maharage. Mimi mama sitaki nani. We dada, leo mmepika nini? Tumepika makande mama, yale uliyosema. Tumepika makande. Mimi mama sitaki makande. Hataki makande. Kuna shule ya wali kila siku. Wazee labda mmegundua kuna shule ya wali kila siku. Yaani wali nyama, wali nini? Bila makande, bila ugali maharage. Uwe na uhakika. Unataka msomi, unataka na vyuo vikuu vyote wali ugali maharage. Hataki makande. Jumatano makande. Juma ngapi makande? Ndo haya Ambayo baadaye tunarudi kwa watumishi wa Mungu, baba nikumbuke. Na sasa hivi wameshajua watoto ufahamu wa wazazi, hasa ukiwa umeokoka. Anaanza kujidai mapepo. Mwacheni, mwacheni. Mwacheni, subiri nikwambie kitu. Nikaona dada mmoja akaisoma familia. Naenda kazini narudi na kazi nafanya na mshahara wake huko pale pale. Nikasema huyu anijui. Nini shida binti? Mwacheni, mwacheni, mwacheni. Nikasema tumwache, sawa. Tumemwacha. Niletee kiboko. Kama ni pepo tumeshakemea vya kufanya nini? Leo hii ni nini? Ngapi tu? Ya kwanza, ya pili, mama ni mimi. Kumbe ni wewe. Yaani wanasumbua ufahamu, uwaelewe. Uwaelewe, watakuwa wanacheza na wewe kisaikolojia. Anaenda huko anajichelewesha akifanyaje fanyaje, mwacheni, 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 yamepanda, yamepanda, ngoja nimpigie mtumishi. Mtumishi, kuna shida, shindwa kwa jina la Yesu. Pambanua alama za nyakati. Ufahamu umeongezeka, ya zamani si ya sasa. Hivi wewe unadhani mambo yamebadilika sana? Yaani yamebadilika mno. Anakusoma tu, huyu anaamini nini? Anaamini katika maombi. Ngoja nicheze na akili yake. Anaenda shule, anaruka fensi. Nini sababu? Mimi mama sitakagini. Dada, kimbilia chipsi. Kimbilia chipsi hapo kijiweni, sawa. Na huyo ni mtoto wa kiume. Baadaye nani atakimbilia nini? Uwe na uhakika. Baadaye mtaanza kutembea na ufunguo. Baba, ule ufunguo umefungua, nimefungua. Yaani mnaishi kwenu lakini kama vile mko chini ya ulinzi. Huyo kwa sababu mkiacha tu mmesachiwa. Mkiacha tu mnapigwa parapata. Mkiacha tu kitu kimepita, kinatembea. Yaani hamna kuishi kwa amani. Utafunga hapo, utafanyaje? Nini? Mtoto. Sababu ni nini? Mfundishe mwanao, kuna kuumizwa. Mfundishe, kuna wakati kila mtu atakaa pembeni juu ya maisha yake. Na saa kila mtu atakapokaa pembeni ni wakati wa yeye na Mungu kumwambia Mungu, niko hapa, nisaidie. Hamjasikia watu wanajinyonga? Hawajafundishwa kwamba huwa kuna wakati watu wanawafanyia mabaya watu. Huwa kuna wakati watu wanaumiza. Anakata tamaa anajinyonga, anakata tamaa anajiua. Kwa nini tufike huko? Sisi ambao tumeambiwa hivi, kumjua Mungu kumbe ndio chanzo cha nini? Sasa sisi haya maarifa yanaenda wapi? Sio sisi wa hapa Shalom. Sisi tuna maarifa mengi sana. Hapa tuko vizuri. Hatuna baya. Bwana Yesu atusaidie. Maamuzi yako ya leo ndio matokeo yako ya kesho. Huyu ametoka shule amefanyaje? Kijana ameshamaliza chuo kikuu, yumo ndani amelala na bando umnunulie wewe. Inaumiza. Vijana, fanyeni kazi. Fanyeni kazi. Nyie mbona ni miamba? Nikikuangalia ninavyokuona ulivyo na nguvu, nikikuangalia ulivyo unavyojiamini, halafu kizuri zaidi unamjua Mungu. Hautaenda kama wengine. Wewe utamwambia hivi, Mungu, nielekeze ni wapi nishushe jarife. Wengi wamefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini mimi ninayekujua wewe, mimi ninayelicha jina lako, sitaenda kama wanavyoenda wengine. Nifanyie namna nitakapoenda kwenye hii njia yangu nitakwenda kufanyikiwa. Nikastawi sana. Bwana Yesu atusaidie. Yesu asifiwe sana. Leo hii hali hii hakuna mtu anayetaka kufanya kazi. Wameshaona kwamba vijana wetu waende wakacheze bahati nasibu, waende wakabeti, waende wakaolewe na mishangazi. Kwa jina la Yesu, vijana mlioko hapa, ninakataa hiyo mishangazi kwa jina la Yesu. Wahenga, zamani tulijua shangazi ni dada yake nani? Baba. Lakini leo kuna shangazi na kuna mshangazi. Sisi hatumtaki huyo mshangazi. Nikawa najiuliza, mshangazi ni nani? Ni hii kuongeza M au nini? Kuja kuzipata sifa za mshangazi. Nikasikia maumivu kweli. Bahati mbaya nikaanza kukutana nao. Kila mama na kijana wake mdogo mdogo, huyu ni mtoto, huyu ni nani? Wewe ni bebi wake. Mara nao kama vile wamenisikia kwenye akili yangu. Amwambia bebi, ni nani hicho kiatu? Na wamelewa chakali. Nikasema kizazi chetu kinaenda wapi? Hakika sitanyamaza. Nitawaambia wanawake walie na kuomboleza, Walilie kizazi chao. Leo tunaona ni mtoto wa yule, kesho kutwa ni wa kwako. Mwanamke, paza sauti, usikae kimya. Matumbo yetu hayajaizalia kuzimu. Tumwambie Mungu anayejua kubadilisha. Yeye ni mfinyanzi, vilivyoharibika anavifinyanga tena, akaachilia ufinyanzi mpya, akaachilie nguvu mpya, aachilie hofu yake juu ya mioyo ya watoto wetu. Watoto wetu wamgeukie Mungu, wamjue Mungu tunayemwabudu, wamjue Mungu tunayemtumainia. Hawataenda huko na watakuwa salama. Tutakula matunda yao. Leo hii tuko kwenye maombolezo, hatuna tena amani. Hata wakija vijana wenzake tunaogopa, yamkini ni ule ushoga unaendelea. Huyu kijana vipi, ni nani? Lakini zamani ilikuwa kijana akiongea na kijana mwenzake wa kiume tunajua wako salama. Leo hii tukimwona binti tunaanza kumuuliza huyu ni nani? Tuna wasiwasi wa ushoga. Mungu nanusuru kizazi chetu. Mungu nanusuru watoto wetu katikati ya hayo maharibiko. Wakwetu watakuwa salama, wakwetu hawatateketea, wakwetu hawataenda huko, kwa sababu Mungu atakwenda kujitukuza. Mungu atakwenda kufanya jambo jipya. Mungu atakwenda kuinua watu watakaosimama nao katika imani. Tuwalee katika njia iwapasayo, na wao wataiacha. Yusufu alipokwenda kule utumwani, saa ameenda ameinuliwa kwenye nyumba ya Potifa. Yule mwanamke alivyomtaka alimwambia, nitendeje ubaya huu hata nimkosee Mungu? Huko hapakuwa na wazazi vijana, huko alikuweko ni Yusufu yeye na Mungu wake. Ifike kipindi mjue Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayetaka tuishi katika kweli yake, ni Mungu anayetaka tutende matendo mema. Hatutapotea. Usipotee kwa ajili ya 200 300 ukaua hatima yako. Lakini wazazi wa kike na wa kiume, wako watu wamesema maneno juu ya watoto wetu. Chukua muda wa kuombea watoto wako. Huwa unasema nini wiki inaisha? Jumatatu hadi Ijumaa hujasema neno juu ya watoto. Yesu tusaidie. Wako wapi wazazi wanaombea watoto wao kwamba Bwana ndio katika ya maharibiko, wa kwangu ninaomba watoke salama, wa kwangu ninaomba wavuke salama. Ndio wako kwenye uharibifu, tunajua wako vyuoni, kumbe kuna elimu ya Kikalidayo wanaoipata kule. Pamoja na hiyo elimu, wakwetu bado wataendelea kumwabudu Mungu. Pamoja na hiyo miujiza inaendelea kutokea huko na kutendeka ambako wako huko mashuleni kwenye miji mikubwa, lakini wakwetu wataendelea kuwa salama, wataendelea kutulia, kwa sababu Mungu atawakumbusha ile kweli. Mungu ataigeuza mioyo yao imgeukie yeye. Ni kwa sababu ya nini? Kuna mzazi anatamka, unapotuma mahitaji yake shuleni, usiyatume hivi hivi, mwambie Mungu ishie milele. Usinyamaze juu ya watoto wangu, ombea watoto wako. Mungu ni mwaminifu hata kuacha. Mungu ni mwaminifu, atakwenda kusimama upande wako. Tumkumbushe tu Mungu. Wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Waomboleze kwa ajili ya kanisa. Vijana wetu wakiwa salama, kanisa liko salama, kwa sababu ndio nguvu kazi ya leo na kesho. Kina nani watakaoendeleza baada ya sisi? Kina nani? Leo hii unaona kila sehemu ni chumvi, maji na mafuta, ni picha stika na nini. Anajua kwamba akijipaka hiki kamaliza. Uzembe wa kuomba, uoga wa kuomba. Wanatangaza maombi ni mateso, wanafundisha elimu wanazozijua wao, elimu zisizomfaa Mungu, elimu ambazo hazistahili. Nani atawaambia? Ni wazazi ambao watageuka wamwambie Mungu, tuko hapa katika haya maharibiko, katika hii hali inayoendelea, sisi na watoto wetu tutavuka salama. Wa kwangu Mungu wakujue wewe, wa kwangu Mungu wakuazimishe wewe, wa kwangu Mungu atakuheshimu wewe, wa kwangu atakuabudu wewe. Tuwafundishe kumwabudu Mungu aliye hai, tuwafundishe kumwabudu Mungu tunayemwabudu, Mungu anayetoa majibu, Mungu mwenye ishara na maajabu. Mbona yako mambo makubwa aliyotutendea? Wewe ambaye ndo bado unajifungua mtoto mchanga, neema na maarifa ndo yameongezeka. Kadri neema ilivyoongezeka, Omba, omba, omba juu ya huyo mtoto, mnenee kila kitu kitakachokuja kisemwe juu yake kisifanikiwe. Wako watu ulienda kuambia binti yangu ama kijana wangu amefaulu, anaenda chuo kikuu. Tangu ulivyowaambia waliondoka kwenda kufanya kikao mahali, walitoa na sadaka, wakalisemea jina lake. Unaona amerudi huko amemaliza, hakuna kitu chochote kilichofanyika. Lakini nakwambia katika siku hii ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunapindua kila madhabahu zilizosimama na sadaka zilizotolewa kwa uhalali, kwamba wakwetu hawatasawi, kwamba hatutakula matunda yao. Biblia inasema tutajenga nyumba na tutaziishi. Tafasiri yake tutasomesha watoto na tutakula matunda yao. Ukale matunda ya watoto wako kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati mstari wa sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 7. Lakini pia unaweza kuandika sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 7. Aliyefika anaweza kusoma. Sura ya 6 mstari huo wa 5
Tasoma kwa msaada wa Mungu.
hadi wa 7.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dilili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Uwe na bidii, uwafundishe kwa bidii. Bidii kuna wakati haibembelezi. Bidii kuna wakati utatia viboko. Uwe na uhakika sana unamuonya mwanao, kama bado unamuonea huruma ni afadhali usimpe hiyo adhabu. Unamchapa, unamaliza, unamuita, unarudi kumfanya nini? Kumbembeleza. Hiyo inamharibu. Ataona kumbe udhaifu wako wewe ni kumuona yeye akifanya nini? Akilia au akiwa hana amani. Hautamsema, nikimwambia atanuna, nikimwambia atazira, nikimwambia atafanyaje? Kwa sababu ameshaujua udhaifu wako. Uwe na bidii, wewe umwambie yeye apate asifate. Wewe umefanya nini? Umenawa, umefanya wajibu wako. Mwanangu, hiki na hiki sio kwa Mungu tunayemwabudu sisi, huwa hatuendi hivi. Lakini wajulishe mapema. Leo hii tuna wimbi la kupoteza vijana wetu wa kiume na wa kike, wanaenda kufunga ndoa kwenye madhehebu mengine. Kwa nini? Hawakuambiwa tangu mwanzo. Huku chini hawakuambiwa sisi hatuoleani na hawa na hawa. Sura ya 4 Kutoka hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Tuwajulishe binti zetu, mwanangu sasa hivi unakuwa, lakini sisi na watu hawa na hawa na hawa hatufanyi nini? Hatuingiliani. Wewe nyamaza, umwache kwamba amekuwa mwenyewe, atajua mwenyewe anachokifanya. Sawa, ukija kuambia saleko mama ndo utajua. Sio ndo uje uanze kurudi huku, baba, yaani baba mtumishi, nisaidie mimi, kuna pepo limeingia. Hakuna pepo, ni mzazi alipoteza wajibu wake, aliacha kutimiza kile. Ni afadhali aende akiwa anajua, lakini wewe mzazi akienda bila yeye kujua, haukuwa unamfahamisha mapema, haukuwa umemjulisha kwamba hiki sio kitu kizuri,
Amina.
hiki kitu hakifai. Sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10.
Tasoma.
Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyie watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wapate na kuwafundisha watoto wao.
Amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Wa baba, mseme na vijana wenu. Sawa, wanapokwenda huko mwambie mwanangu kuna kufanikiwa, lakini pia kuna kuto kufanya nini? Kufanikiwa. Saa amefanikiwa aikumbuke familia yake. Wa baba, wa baba, wa baba, japo sio wote. Yaani saa tunakoka kuni, saa tunafanyaje? Tumefika kwenye gesi, naanza kuonekana sistahili kukaa kwenye ile nyumba. Naanza kuonekana sifai kuweka kishoka kwenye lile gari kule mbele. Hayo ni lasha tu za mafanikio. Mungu huwa anataka hivi aipeleke rasilimali. Ni mtunzaji mzuri wa rasilimali. Anataka aipeleke sehemu ambapo mtu huyu atafanya kwa ajili ya utukufu wake. Nitakubariki ili uwe baraka. Unaenda kuwa baraka kwa kuongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne. Haya, hujawaongeza, umewaweka huko. Unatapanya kipato cha familia ambacho ungeenda tukajenga hata nyumba ya Mungu sasa. Mungu akatuhesabia haki. Watu wanapobubujika mle, Mungu anaangalia na mkono wa fulani uko kwenye lile jengo, Mungu mkumbuka, anaendelea kukukumbuka. Baraka zinaendelea. Unajua ni kwa nini hatubarikiwi wakati mwingine? Mungu anajua ufahamu wetu kwamba huyu nikimpa huyu, huyu nikimpa. Mwambie mwanao saa anafanikiwa, asije akajiinua, asije akafanya, aendelee kushuka na kumtumikia Mungu. Saa amekwambia yeye ni bosi sehemu fulani, mwambie waheshimu wakubwa na wadogo, fanya kwa halali. Wako watu wanasaga meno, wako watu wana sadaka zao mahali, wako watu wana maneno yao wamesema, wameandika na majina yake, wakaweka na muhuri kwa damu. Yeye kuja kuitoa, kama sio kurudi huku msalabani kuomba damu ya Yesu inayonena mema, inene mema juu ya yale, iyafute yale makafara yote, ifute kila pando lililopandwa na yule adui, na Mungu aendelee kusimama na yeye. Hakuna kitu kinachoenda kuwa vizuri. Haujawahi ona watu wamebarikiwa, wamefanya vizuri, wamebarikiwa, kipato kimekuwa kikubwa na nini, lakini bado wanakuja kuishia vibaya. Sisi wa kwetu wataishia pazuri. Tumeambiwa kuna nguvu katika kutamka. Tamko letu ni pando, tamko letu litazaa. Wewe kila siku mimi nimeshakata tamaa na huyu ni hivyo hivyo, nimeshindwa kutoa hata kamoja. Yaani nakwambia mimi ni hapana. Mwambie Mungu ulinipa kwa kusudi. Huyu wa kwanza na wa pili ndio yako maumivu. Unakuta mwingine wa kwanza ni shoga, wa pili ni mvuta madawa ya kulevya, wa tatu yeye yuko gerezani ni mwizi, wa nne nini, ni maombolezo. Wewe shukuru kwa kuwa kwako pako vizuri. Ushukuru tu, mwambie huyu Mungu endelea kunyesha neema yako juu ya malango yangu. Endelea kunipa neema yako, endelea kunifunika. Huko mtaani huko panaumiza, ni pagumu kuliko maelezo. Sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 4. Sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 4.
7:3-4 tasoma. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usiyemtwalia mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Mstari wa 5.
Asante, asante. Huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Vijana na mabinti, vijana wa kiume, mtusikilize wazazi wenu. Tukikushauri jambo, saa umetuletea lile jambo lako, saa uko kwenye yani huelewi, unaona kwamba mimi nikiangalia nikinywa maji namuona, nikifanya nini namuona. Tulia kijana, kuna sehemu mambo hayako sawa. Hebu wasikilize hao wazazi wako wa kiroho na kimwili wanasema nini. Kuna wakati kile wanachokuambia baada ya miaka 5 ukishaingia kwenye hicho kimbembe, Utakuja kugundua kumbe kweli waliniambia, lakini utakuwa umechelewa. Utakuwa umechelewa. Oh, mimi naenda, mimi nafanyaje? Nimeshakuwa na akili zangu timamu, mimi ni mtu mzima. Endelea na huo utu uzima wako. Na sisi tunakukaribisha huku utu uzimani. Karibu. Mimi ni mtu mzima, siambiwi chochote, sifanyije? Sikiliza. Yaani wewe anguko lako litasababisha hadi sisi wazazi kuonekana hatufai na yale mambo yote tuliyoyafanya. Kwa sababu ya anguko lako tutaonekana hatufanyi nini? Hatufai, na maombi yetu hayatapata kibali. Itatugharimu kuja kurudi huku msalabani kufanyaje? Kuomba toba na rehema ili Mungu aachilie neema yake. Unaweza ukaandika hii mistari hata kama utaipitia baadaye, lakini tupitie huu mstari wa muhimu sana. Mstari kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9.
Tasoma 6:9. Maneno ya Mungu yanasema, bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9.
Ndio. Sura ya 6 mstari wa 9.
Sawa. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti. 10, wala walevi.
Huo wa 9.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tusidanganyike. Vijana msidanganyike. Kuna kijana mmoja nikawa naongea naye sehemu nimeenda kwenye huduma. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ndio anaimba kwa sauti fulani, lakini Mungu akaninongoneza kitu. Baada ya ibada nikamtafuta. Nikamuuliza, vipi unaendelea na jambo gani? Akasema ni kweli mama, ninalo kwa muda mrefu. Kijana ni shoga. Nikamwambia hii hali umeianza lini? Nina muda mrefu. Nini kilikupeleka huku mama? Ni pesa. Maana yule mtu wangu ambaye huwa ananitoa, kila anavyonitoa ananipa milioni. Usidanganyike. Hiyo milioni inapita tu, inaua kesho yako. Usidanganyike. Lakini mbingu hawaingii wafilaji. Biblia inasema wakengeufu, watu ambao hawafati sheria ya Mungu. Kanisa tusimame. Mbingu hawaingii hao watu wa namna hiyo. Tusimame kanisa. Simameni kwa miguu yenu. Haleluya watu wa Mungu. Mbingu hawaingii wafiraji, mbingu hawaingii wakengeufu, hawaingii wale wasioitii sheria ya Bwana. Mbinguni wanaoingia ni wale wanaotenda matendo mema. Mbinguni hatuingii kwa kudanganya kwamba nipeleke sadaka nikategemeze watumishi ni wafanyeje fanyeje huko watumishi watakuletea, lakini utawapelekea nao watapokea, watakubarikia kwa sehemu yao. Lakini kama hautaki kufanya mabadiliko, mbinguni haufanyi nini? Hauingii. Mwimbaji mmoja akasema huendi wapi? Matumbo yetu wa mama tumesema hayajaizalia kuzimu. Wewe unao watoto wako, hata kama sio wa kwako, kwenye malango yako, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kuna sehemu unajua huenda ni binti unamwona humu, acha kumnyoshea kidole, mwambie Mungu geuzae mioyo, geuza moyo wa huyu binti akurudie wewe. Binti huyu akutumikie wewe kwa roho na kweli. Tunamwona anafanya vizuri, lakini pia shetani anataka kumtumia. Shetani anampokonya kwa sababu anajua neema uliyoiachilia juu ya kanisa, lakini juu yake na juu ya malango yake. Mungu wetu ni mwaminifu, hawezi kutuacha. Mwambie saa hii unapokwenda kujimimina. Mwingine yawezekana watoto wako bado wadogo, mwambie Mungu atembee nao. Katika huu ulimwengu wa uharibifu, Mungu atembee nao. Lakini kuna watoto ambao wamefanikiwa, hawakumbuki wazazi wao. Ulitoa ada wewe, leo hii amestawi, hakukumbuki. Mwambie Mungu husika. Wewe unayefinyanga, wewe ambaye huwa unageuza vilivyoharibika, unavifinyanga tena, unavifanya upya. Ninamweka mwanangu huyu fulani bini fulani, leo nenda kamfinyange. Utaona Mungu atamuinua, Mungu atambadilisha. Ukitoka hapa anakupigia simu, mama, nimekukumbuka.
Hiyo nayo ni neema. Kuna wengine hata hawapigi simu, hawaongei na wewe, hawana haja na wewe tena. Mwambie Mungu anayejua kufinyanga afinyange.